Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana na kukushukuru wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli hii nzuri ya Shalom Same TV. Na kwa siku ya leo nikukaribishe kuweza kujifunza somo zuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu mbeba maono Mchungaji Arbogast Joseph Mramba kutoka katika kanisa la TAG Shalom Christian Center, kanisa linalopatikana wilaya Same mkoani Kilimanjaro. Na somo la leo linasema mamlaka alionayo Mungu katika kuponya magonjwa ya aina zote. Na baada ya kusikiliza somo hili, basi tutakwenda kusikiliza shuhuda za wachache miongoni mwa wale wengi ambao waliugua magonjwa ya kutisha, walikata tamaa mpaka wakajiona kwamba hawastahili kuendelea kuishi, lakini kupitia maombi ya watumishi wa Mungu kutoka katika kanisa hili la TAG Shalom Christian Center, Mungu aliweza kufanya miujiza akawaponya magonjwa hayo. Hivyo ninakukaribisha sana uweze kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linahusu mamlaka alionayo Mungu katika kuponya magonjwa ya aina zote. Ndio somo letu la leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza juu ya Mungu tunazungumza kwa habari ya Mungu aliyeumba kila unachokiona, mwenye uwezo na mamlaka yote, mwenye nguvu zote, anayeweza kuwa kila mahali kwa wakati wote, anayeweza kuona chochote kilicho mahali popote. Mungu huyu ni Mungu mwenye mamlaka ya ajabu. Ana uwezo wa kuponya aina zote zote unazowahi kusikia duniani za magonjwa na mateso. Huyu ni Mungu wa ajabu sana, ni mponyaji mkuu katika kila aina ya uponyaji uliowahi kusikia. Na Mungu huyu anaweza kukuponya na mambo unayopitia. Anaweza kukuponya na mateso ulionayo, hata kama yamesemekana ni magumu, yeye hajawahi kushindwa na hatawahi kushindwa siku zote katika jina la Yesu. Tutamwangalia mtu mmoja katika kitabu cha Isaya ile sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 8, ambaye Mungu alimtendea jambo kubwa sana, na tutaona uwezo wake ulio mkuu jinsi unavyotenda maajabu katikati ya watu. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 8. Maandiko anasema, siku hizo Hezekia aliugua. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Lakini Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Mtu huyu anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza. Basi Hezekia akajigeuza, akauelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilosema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 Katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona tukio moja la mtu ambaye alipatwa na ugonjwa na akawa katika hatari. Biblia inasema akawa katika hatari ya kufa. Mtu huyu alikuwa ni mfalme na alikuwa anaitwa Hezekia, na alikuwa wakati huo ni mfalme wa Israeli. Kumbe hata wakubwa wanakutwa na majanga, wanakutwa na mateso. Hakuna binadamu anayeweza kusema yeye ni mtu maalumu sana, hawezi kupatwa na mashaka katika dunia hii. Yeyote mwenye fedha, mwenye elimu anaweza kupatwa na lolote muda wowote. Lakini tumaini la wanaomjua Mungu na kumcha Mungu ni kwamba Mungu kwao ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele tele wakati wa mateso. Na Mungu huyo yupo na anatenda kazi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ninapozungumza asubuhi ya leo, yuko katikati yetu akitenda maajabu kama ambavyo mmesikia shuhuda amewatendea wengine, yupo atakutendea na wewe pia, na utakuwa mzima katika jina la Yesu. Habari hii tuliyoisoma ni habari ya mtu aliugua, na nilikuwa ninasoma kwenye jarida moja kwa habari ya kitu kinachoitwa afya, kwamba mtu anakuwa, tunaposema afya tunakuwa na maana gani? Tunaposema afya haibebi kitu kimoja. Shirika la Afya Duniani linatafsiri afya kwa upana zaidi kuliko tunavyoelewa. Maana yake afya ya mtu inapoathirika, sisi tunaweza tukasema tu ni ugonjwa, lakini ugonjwa ni kitu kipana sana. Mtu anaweza kuathirika kiafya akawa mgonjwa, tunamuona kabisa ni mgonjwa, anaenda hospitalini. Lakini kuna wagonjwa hawaendi hospitalini, lakini ni wagonjwa. Na Mungu huyu tunayemzungumza haponyi ugonjwa tu ule unaosikia kwenye mwili, bali anaponya mpaka magonjwa ya kihisia, majeraha ya moyo, vitu ambavyo umejeruhiwa kwenye moyo wako, vitu ambavyo vinakuumiza kwenye moyo wako. Mwingine afya yake imeathirika kwa sababu hana chakula tu, kwa hiyo hiyo imemtesa, hakai sawa, huyu hana afya nzuri. Lakini kuna mwingine hayuko vizuri kwa sababu amekosa ada ya shule. Unajua vitu vyote hivyo vinashambulia afya ya mtu, vitu vyote vinashambulia afya ya mtu. Lakini kuna watu wengine tu wamesemwa vibaya. Kuna wengine ndoa zao hazina amani. Huyu mtu hawezi kusema ana afya nzuri, hajisikii vizuri. Tunapozungumza Mungu ni mponyaji, anaingia kwenye maeneo yote. Anaingia kwenye maeneo yote. Eneo lolote ambalo adui amekujeruhi, adui amekufanyia kitu ambacho kinakutesa moyo, kinafanya afya yako inakuwa dhaifu, Mungu wetu ni mponyaji. Ana uwezo wa kuleta nguvu ya kukufanya ujisikie tena umeinuliwa, ujisikie tena baraka, ujisikie tena kwamba wewe ni binadamu kama binadamu mwingine, wakati ambapo kwa hali ya kawaida usingeweza kujisikia hivyo. Ndio maana Yesu anazungumza, anasema, amani ni wapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Maana yake Mungu ana uwezo wa kumpa mtu amani ndani ya moyo wake na kukatokea uponyaji ndani ya moyo wake. Amina. Amina. Sasa huyu mtu alikuwa anaitwa Hezekia. Huyu mtu alikuwa anaitwa Hezekia. Biblia inasema aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Huyu mtu ana msongo wa mawazo, amekutwa na jambo gumu, anawaza itakavyokuwa, jambo hili linamtesa moyo, anatafuta kupona. Anakuja mtu wa Mungu. Kumbuka Isaya alikuwa ni nabii mkubwa katika Israeli. Ni mtu ambaye alipomuona anakuja nyumbani kwake alidhania kwamba mtu huyu ananiletea taarifa za kupona, kwa sababu Isaya alikuwa nabii na manabii Mungu alikuwa anawatumia kuombea watu na kuponya watu. Lakini nabii huyu anafika kwa huyu mtumishi wa Mungu, Anamwambia Hezekia ambaye ni mgonjwa, yuko kwenye hatari ya kufa, anamwambia tengeneza mambo yako kwa sababu utakufa wala hutapona. Mtu huyu akaleta taarifa mbaya kuliko alizokuwa nazo. Katika maisha tunayopita kuna taarifa mbaya zinaweza zikaja kwako kuliko taarifa ambazo ungelifikiria. Na taarifa hizi zilizidi kumtesa kwa sababu tayari ni mgonjwa, alafu analetewa tena taarifa nyingine kwamba hata tumaini ulilonalo la kupona halipo, utakufa mara hutapona. Kuna vitu vingine wakati mwingine vinachochewa na wanadamu, vinachochewa na mazingira kufanya jambo lako au jaribu lako liwe kubwa zaidi pale wanapozungumza. Wakati huyu bwana alipokuwa anapambana na jaribu la ugonjwa, alikuja huyu mtumishi anayeaminika sana, ambaye ni mtu wa Mungu, akasema kabisa kwamba utakufa wala hutapona. Lakini tazama, mtu huyu ambaye alimjua Mungu akajua ya kwamba hata kama kumeshaandikwa kwenye ulimwengu wa roho, kama bango limeshawekwa, kama hati ya mashtaka imeshakubalika kwamba mimi lazima nife, nina uwezo wa kuingia patakatifu pa Bwana wa majeshi, nikakata rufaa pale, na rufaa yangu ikasikilizwa, na hii hatia ikafutwa, na nikarudi kuishi na kuyaona maisha yangu tena. Haleluya, haleluya! Yawezekana kabisa katika jambo lile ambalo ni gumu kabisa. Mimi sijui una jambo gani gumu, lile ambalo ni gumu kabisa, ambalo dunia imeshangilia na kushabikia na kusema na kuleta ushahidi kwako kwamba jambo hili haliwezekani, limeshindikana, wewe huna chako tena, umepoteza. Nataka nirudishe matumaini yako asubuhi ya leo kwamba yuko Mungu asiyeshindwa. Yeye ni yote katika yote. Haleluya! Makofi hayo hayatoshi kwake. Yeye hajawahi kushindwa na wala hatashindwa na wala hashindwi hata leo. Ana uwezo leo na kesho na hata milele. Haleluya! Huyu ni Mungu asiyeshindwa. Kama kuna watu wanamwamini Mungu asiyeweza kuokoa, sisi tunaye Mungu anayeokoa. Biblia inasema njia za kutoka mautini zina yeye Jehova Mungu. Haleluya! Ana uwezo. Hezekia akasema, sawa nabii mtumishi wa Bwana, nimekusikia. Maana alipoenda Isaya akamweleza utakufa wala utapona, hakubishana naye. Sikiliza, hakuna sababu ya kubishana na wale wanaozungumza juu ya maisha yako. Hakuna sababu ya kupingana nao. Wewe waache waseme kama wanakusema, acha wakujeruhi moyo, acha wafanye wanachokifanya, lakini wakimaliza, tafuta mahali pako, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuja mbele za uso wako, nakata rufaa kwako. Wamesema, lakini najua liko neno linalotoka kwako. Una uwezo wa kubadilisha. Haleluya! Kakate rufaa juu ya kesi waliokushtaki, juu ya andiko lolote walilobandika kwenye mabango yao juu yako. Una uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Nasema una uwezo wa kubadilisha hiyo hali unayokutana nayo na ikabadilika na ikaondoka katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Amina. Wengine hawamjanielewa. Nasema wewe hapo unayenitazama una uwezo wa kubadilisha hiyo hali unayopitia na ikageuzwa na ikawa hali mpya kabisa, na usiteswe tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya vitu vinavyowafanya watu wateswe na magonjwa ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimungu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hezekia akajua kuna maarifa. Hata kama dunia inatangaza mauti, kuna maarifa ya kuleta uzima. Yule Bwana wa uzima yupo, anaishi, anatawala. Tukimkimbilia uzima lazima utokee. Nazungumza na mtu ambaye umejeruhiwa moyo. Nazungumza na mtu ambaye unapita kwenye mateso ya aina fulani na hata watu wengine hawayajui.
Nazungumza na mtu ambaye umekata tamaa, liko tumaini kwa Mungu wetu. Ana uwezo wa kurudisha tena afya yako, ana uwezo wa kukufanya tena ukajisikia vizuri, ana uwezo tena wa kukuinua kwa upya hata kama umejeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akamsikiliza, hakubishana naye. Utabishana na mtu mkubwa, utabishana na nabii mkubwa wa taifa la Israeli, huwezi kubishana naye. Kwa hiyo alimsikiliza, akamwacha, akaondoka. Lakini anasema basi Hezekia akajigeuza, akauelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Huyu Hezekia alienda zake chumbani kwenda kutengeneza mambo yaliyoharibika. Wakati mwingine tunapowaambia watu jamani, wakati unapokutana na mambo magumu mtafute Bwana, wengine hawaelewi. Tunajifunza kwa babu zetu, watu ambao wametutangulia kwenye imani, walifanyaje wakati wa magumu? Walimkimbilia Bwana, walimtafuta Bwana kwa bidii na Mungu alionekana. Wakati Daudi alipokuwa anapigwa vita na Sauli, akagundua kwamba kifo kinaniandama. Maandiko anasema akakimbilia kwenye kambi ya Samueli, mahali ambapo pana uwepo na nguvu za Mungu. Akajua nikifika pale lazima nipone, nitazingirwa na nguvu za Mungu na nitakuwa na afya, nitakuwa mzima. Alipata maarifa kwamba niende wapi, nikimbilie wapi wakati wa taabu yangu. Amina. Akakimbia. Maandiko anasema akageuza uso wake, akamwomba Bwana, akasema, e Bwana, kumbuka haya. Sasa katika maombi haya nataka tujifunze kitu fulani. Kwa nini wakati mwingine majibu yako hayatokei wakati unapopita kwenye magumu? Huyu anatoa sababu kwa nini apone. Anamweleza Bwana sababu za kwa nini aishi na asife. Tatizo la watu wengi, kwa sababu wanamtafuta Mungu tu wakati wa majaribu au mateso yanapokuja, ndio inapokuwa shida, na hawana hoja ya msingi mbele za Mungu. Mtu anaishi anavyotaka, akidungwa mishale huko ndipo sasa anapokimbilia mbele za Mungu. Lakini sikiliza, huyu mtumishi wa Bwana, huyu mtumishi wa Bwana akasema, ee Bwana, kumbuka haya. Anamkumbusha Mungu juu ya maisha aliyoishi. Mungu wetu ana uwezo wa kumponya yoyote, lakini usisubiri akakupata mabaya ndio ukimbilie kwa Bwana. Anza kumtumikia Mungu mapema. Tunapomtumikia Mungu tunazuia mabaya kuja kwenye maisha yetu. Tunapoishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, tunapojitenga na uovu, tunatengeneza kesho yetu iliyojaa mambo makubwa. Tunapodharau na kuishi maisha tu ya kipagani, ndipo tunapofungua milango ya mashetani kuyashambulia maisha yetu. Lakini huyu mtu alikuwa na ushahidi wa kutosha wa kumzuia asife. Anasema, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Na katika kweli na kutenda yaliyo mema machoni pako, kwa sababu alikuwa anatenda yaliyo mema. Kwa hiyo akamwambia Mungu, na kutenda mema machoni pako. Hezekia kalia sana sana. Biblia inasema ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako. Kumbe Mungu anasikia maombi. Anamtuma huyo huyo Isaya, yule yule aliyepeleka ujumbe kwenda kumwambia kwamba utakufa wala utapona, ndio huyo huyo ambaye Mungu alimtumia kupeleka ujumbe wa pili kwamba nenda kamwambie kwamba nimeyasikia maombi yake, nimeyasikia maombi yake, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nataka nikwambie jambo moja, jaribu lako unalopita, jaribu lako gumu unalokutana nalo, si tu kwamba litashindwa kukuangamiza, bali zinaweza likakuongezea na bonus ya kuishi endapo utaweza kusimama mbele za Bwana. Ukiweza kupeleka madai yako yenye haki mbele za Bwana, utaibua na kutibua vitu ambavyo hata Mungu alikuwa ameviacha kwako, vilikuwa vitokei, vitaanza kutokea. Unajua, alipoenda kuomba, Mungu alichofanya sio kumponya tu ugonjwa. Maandiko anasema akamuongezea na miaka 15 zaidi ya miaka ambayo angeishi. Kwa nini?
Maombi haya yenye machozi mengi yalienda yakafungua kitasa kilichokuwa kimemdhulumu miaka 15. Kile kitasa kikafunguka na akaongezea miaka 15 ambayo kama sio ilijaribu kutokea hata hicho kisingefunguka, angekufa akiwa ameiacha miaka 15 ambayo ingekuwa ni haki yake kuishi miaka hiyo 15. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vimefichwa, wakati mwingine vinafunguka wakati wa majaribu. Unajua, wakati wa majaribu unapokutana mambo magumu ukaanza kumtafuta Mungu, sio kwamba tu Mungu atashughulika na ile jambo. Wakati utakapokuwa unaendelea kufungua milango iliyofunga, kufungua milango ambayo adui ameifunga, kupiga kila aina ya madhabahu, kubomoa kila aina ya mlima, kusawazisha njia ambayo maadui wamekaa, wakati unapovunja na kupenya, kuna mahali utavunja na utabomoa na patatokea muujiza mwingine ambao ulikuwa umefichika, ulikuwa hujui. Utashangaa baada ya kupita kwenye hilo pito, na mambo mengine ya miujiza mikubwa yanafuatana na hiyo baraka uliyokuwa unahitaji. Nimeona wakati mwingine mtu anakutana jambo gumu, anakutana jaribu gumu, wakati anapopambana ili jaribu, wakati anapokuwa na maombi kwenye ili jaribu, unashangaa baada ya ile jaribu kupita, unashangaa kunatokea baraka nyingine nyingi nyingi kuliko zile ambazo aliomba. Kwa nini? Wakati wa maombi yake kuna mahali alienda akafungua ambapo alikuwa pamefungwa. Mahali hapo asingepafungua kama asingekuwa ametikiswa na hilo jaribu. Mtu anapiga roho ya maumivu ya mwili, ugonjwa umempata, na anapopiga ile, anapoendelea kupiga, unashangaa baada ya uponyaji ndoa inakuja. Binti alikuwa hajaolewa kabisa, unashangaa baada ya muda tu kunafunguka pap, nakuja mchumba. Na alikuwa ameomba siku zote mchumba, kwa sababu yale maombi wakati anaomba kuhusu mchumba hayajajaa nguvu na uzito, hayana ule upako, hayana machozi. Lakini wakati huu maombi hayana machozi, yanapenya kila mahali. Kwa hiyo yanafungua vitu vilivyofungwa, yanapiga mpaka vitu vinavyokuja mbele vyote vinabomoka. Usiogope jaribu lako. Katika jaribu hilo hilo penya, bomoa, lete na vitu vingine ambavyo adui amevizuia vitokee wakati huo wa hilo jaribu, ili shetani apate aibu katika jina la Yesu. Amina. Hezekia alipoomba akafungua mpaka kuongezewa na miaka. Tuko pamoja? Mungu anamwambia nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu. Katika hicho kipindi cha miaka 15 nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru alikuwa ni mfalme anayetishia sana taifa la Israeli, na huyu bwana alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo Mungu anamwambia kwa habari ya huyu mfalme ambaye ni tishio, nitakuokoa naye. Hiki kitu alikuwa hajakiombea, alikuwa hajaomba kuongezewa miaka, wala alikuwa hajaomba kupewa amani na mfalme wa Ashuru, lakini hizi ni bonus baada ya lile jambo kumpata na akamjua Mungu wake na kumtafuta, kukatokea miujiza mingine ambayo hakufikiri. Inawezekana siku zote alikuwa anawaza kupambana mfalme wa Ashuru, kupanga majeshi yake vizuri ili ashambulie, ili ateke nyara, lakini hapa Mungu anamwambia sasa mimi naingilia kati, hata huyu adui yako, jirani yako unayemwogopa pia nitaingilia kati na nitahakikisha kwamba hakufanyi chochote. Amina. Nami nitakulinda na mji huu. Lakini sio hivyo tu, Mungu anamwambia nitakulinda na mji huu. Maana yake utakapokuwa kwenye huu mji utakuwa salama. Lakini wapendwa, nini chanzo cha hizi baraka zote hizi? Chanzo cha baraka hizi ni ugonjwa ambao ulisadikika hauponi, ni wakufa. Lakini mwisho wa ugonjwa ni kuongezewa miaka, ni kulindwa katika ule mji, ni kutengwa na adui zake waliokuwa wamemzingira na kuwa salama na amani ambayo haijawahi kuwepo. Una jaribu gani ambalo unapita ambalo ni gumu, linakutisha? Mungu anaweza kuliondoa hilo jaribu na akakupa na bonus ya vitu vingine vikubwa kuliko unavyofikiri. Unachotakiwa ni kumwamini Mungu, na unaposimama mbele za Bwana, simama kwa ujasiri ukidai haki yako mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kurejesha na kukurudisha katika hali ile ambayo inapotea kwenye maisha yako. Amina. Nataka nizungumze vitu vichache ambavyo labda ni maswali kwako.
Kwamba kwa nini wakati mwingine watu wanapatwa na mikasa ya kuugua na mambo mengine wakati ni watu wacha Mungu, labda wanampenda Mungu. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya maonevu tu ya shetani. Maonevu ya shetani, shetani anakuonea tu. Unaweza ukaonewa na shetani, ukaletewa vitu ambavyo sio vya kwako na vikakutesa moyo. Lakini jambo la pili ni kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukisoma katika kitabu cha Hosea, Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Unapokosa maarifa ya kimungu, unashangaa tu kuna vitu ambavyo vitakupata. Unaambiwa uombe, huombi. Unaambiwa funga, hufungi. Unaelekezwa cha kufanya, hufuati. Na kwa sababu hiyo unakutana na vitu ambavyo visingekupata. Unaangamia au unapata madhara ambayo usingepata. Ni vizuri sana unapomcha Mungu ujue maarifa ya kimungu, ujue vile vitu unavyofundishwa na kuvifuata. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo linafanya watu wanashambuliwa ni dhambi. Dhambi ina uwezo wa kukuletea msongo wa mawazo, ina uwezo wa kukuletea majaribu mengi, ina uwezo wa kukosesha furaha na amani. Na siku za leo unapozungumza dhambi, watu hawapendi kusikia kwa habari ya dhambi. Ni kweli kuna imani tofauti za Kikristo ambazo huwa zinahubiri sana juu ya baraka na zinahubiri sana juu ya uponyaji. Lakini watu wale walioko kwenye hayo madhehebu au walioko kwenye hizo imani wamekuwa hawapokei uponyaji wa kweli, kwa sababu hata wanapofanyiwa huduma za maombezi na vitu vingine wanavyotumia, lakini bado wanateswa na mateso mengine mengi kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapokuwepo kwenye maisha ya mtu, inafanya mtu huyu anakuwa amefungulia mlango wa mashetani kumtesa tu, hata kama anaenda kwenye imani yoyote. Na ndio maana imani yoyote isiyozungumza juu ya dhambi inazungumza tu juu ya baraka, inakudanganya. Kwa sababu utabarikiwa, utanyang'anywa baraka zote kwa sababu ya milango ya dhambi. Dhambi ina maruhusu mashetani kuingia kwenye maisha yako na kuvuruga maisha yako yote. Ndio maana unaona wakati mwingine watu wameruhusu mashetani kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, na kwa sababu ya kuto kuishi maisha matakatifu, na kwa sababu hiyo milango ya mashetani kuingia kwao na kuvuruga wanachotaka imefunguliwa kwao. Maandiko anasema msimpe ibilisi nafasi. Ukimpa ibilisi nafasi, atakuletea magonjwa, atakuletea msongo wa mawazo, atakuletea hali ambayo sio hali yako kabisa. Na utashangaa sana. Na hata wakati mwingine watu wengine wanaomba lakini hawaoni majibu, kwa sababu unaomba lakini wakati huo huo tena unafanya uasi mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo milango ya kuzimu inafunguliwa kwako. Milango ya kuzimu ikifunguliwa kwako itakutesa tu. Lakini kiukweli alipoenda Hezekia mbele za Mungu kwa moyo wa kweli na akamweleza kwamba naishi kwa ukamilifu mbele zako, uponyaji haukuwa kitu cha kutafuta, kwa kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chepesi. Mche Mungu katika kweli. Usiwe tu msanii. Usiwe mtu ambaye unakwenda tu kwenye ibada kama mtu wa dini. Hebu badilika. Amua kubadilika. Unapobadilika, Mungu ana uwezo wa kuingilia kwenye chochote cha maisha yako na akaleta uponyaji. Ataiponya ndoa yako, ataponya familia yako, ataponya afya yako, maana milango ya Mungu kuingia kwako ni mingi, haijafungwa. Lakini milango ya Mungu inapokuwa imefungwa, inafunguliwa milango ya kuzimu. Na maandiko yanasema mtu ambaye ni kanisa la Kristo, mtu ambaye anamwamini Kristo, aliyemwamini katika roho na kweli, maandiko yanasema hata milango ya kuzimu haitamshinda. Ndiyo Yesu alivyosema. Lakini kwa nini milango ya kuzimu inaweza kupenya kwako na kuleta mateso na kuleta shida na kuleta fadhaa na kuleta majonzi na kukufanya huna furaha, huna amani? Saa zote moyo wako umejaa huzuni na chuki, umekaa katika hali ya msiba msiba. Ni kwa sababu hakuna milango ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini leo ukimwambia Bwana Yesu, nisaidie, naanza upya, nisaidie, nataka kutoka, utashangaa jinsi ambavyo Mungu ni mwepesi kukuponya. Mungu ni mwepesi kukuponya. Anakuponya hata muda huu huu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni majaribu ya shetani. Majaribu ya shetani pia huwa yapo. Tunamwona mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alipata magonjwa yale alikuwa ametoka kwa shetani, japokuwa alikuwa ni mtu mcha Mungu. Lakini majaribu yanayotoka kwa shetani, Biblia inasema yana mlango wa kutokea.
Mungu anaachia mlango. Kwa hiyo jaribu lako litakuwa na mlango. Kama unapita kwenye majaribu ya mashetani, usiogope, Mungu ataachia mlango. Amina. Mungu ataachia mlango. Lakini jambo la mwisho katika mambo haya ni kutokutii. Kutokutii. Unajua shida ambayo tunayo kwenye makanisa mengi, au shida ambayo wanayo watu wengi, ni watu wanaosikia neno lakini hawataki kutii. Yesu anapozungumza anasema mtu akilishika neno langu, mtu anayelishika neno langu ni sawa sawa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata mvua zikija zitaipiga nyumba hiyo, lakini hiyo nyumba haitaanguka. Anayelishika. Tatizo ni kwamba watu hawashiki. Watu wengi wanataka wafanye kile wanachokiamini na kukifanya na kukipenda. Mtu anafundishwa hiki, akitoka anataka kufuata anachokitaka. Tunaishi katika dunia ya ajabu sana kwa sababu ya mvurugano wa kiimani ambao umetokea, mchanganyo, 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 mchanganyo duniani. Kwa hiyo matokeo yake watu wanashindwa kuijua kweli. Lakini Yesu alisema ukiijua kweli, kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kutii, tii neno la Mungu kama linavyosema. Unapotii neno la Mungu una ujasiri wa kumwendea Mungu wakati wa mapito yako na majaribu yako na kudai haki yako ya kuponywa na kumwambia Mungu. Mwangalie Ezekieli alivyosema. Anasema, tazama niliishi katika kweli na ukamilifu mbele zako. Alikuwa na ujasiri. Tatizo linalopata maisha yako, ujasiri unaukosa pia. Kwa sababu unapokwenda mbele za Mungu, kinachokuja ni taswira ya maisha yako ambayo ni dhaifu mbele za Bwana. Na kwa sababu hiyo huwezi kumweleza Mungu kwamba Bwana, angalia nilivyofanya 1 2 3, kwa sababu huna ushahidi wowote. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Tafuta vitu vyenye ushahidi mbele za Bwana, jinsi unavyoishi na unavyokaa, hivyo vitakusaidia. Yale mambo ambayo unaishi mbele za Bwana kwa ukamilifu, mbele za Bwana kama shujaa, mbele za Bwana kama mtumishi, ukimtumikia Mungu usiku na mchana na ukijitoa kwa moyo wako wote, ile ni akiba wakati wa vita. Ndio neno ambalo utasimama nalo kama sheria ya rohoni kukutetea, kwamba tazama Bwana, nimesimama mbele za uso wako na nimefanya vizuri, kwa nini nipate haya? Bwana Yesu apewe sifa. Ukifanya hivyo, Mungu anaingilia kati, wala hakawii kukutetea, wala hakawii kukupigania. Hezekia aliposema hivyo, Mungu alifanya, na si tu kwamba alimponya. Maandiko anasema alifanya na zaidi ya kufanya, kwa sababu alimuongezea miaka mingine 15, na pia akamwambia nitakulinda na jirani yako, adui yako ambao unamuogopa. Maana wengine mnaishi hapa mna maadui mnaowaogopa. Mungu ataingilia kati hata kukulinda na maadui ambao wananitishio katika maisha yako. Lakini akamwambia nitakulinda unapokuwa huko katika mji huu. Unajua hata ukiishi kwenye mji wowote unahitaji ulinzi, na ulinzi huu unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema maneno haya kwamba Mungu ni Mungu anayetuponya. Mungu anayetuponya. Aliwaambia Waisraeli wakati walipokuwa wanatoka Misri wakiwa jangwani, akawaambia jinsi ambavyo atawaponya. Ukisoma Kutoka 23 mstari wa 25 30, anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Maanake utakapomtumikia Mungu, Mungu ataondoa ugonjwa kati yako. Na anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitazitimiza. Maana yake pia utakuwa na siku nyingi za kuishi pale ambapo unaishi katika maisha ya kweli. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua Mungu ni mponyaji, angalia kipindi cha miaka 40 wakati wa Israeli walipokuwa jangwani miaka 40. Hakuna mtu aliugua. Mungu alihakikisha anawafunika wanakuwa wazima siku zote. Lakini Mungu huyu ananifurahisha. Kuna wakati anazungumza na Waisraeli juu ya magonjwa. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15, 7:15, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nataka hilo andiko hilo ni muhimu sana ulijue. Anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wako, ugonjwa wote, Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri. Yaani anakuondolea magonjwa, wala hatatia magonjwa yoyote uyajuayo, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Yaani magonjwa yatahamishwa kwako, yatawekwa juu yao wanao kuchukia. Na ndio maana epuka sana kuchukia watu. Epuka kuweka visasi. Kuna magonjwa yanahama kwa watu yanakuja kwako. Maana Mungu alishaahidi kama unamchukia mwenye haki, Biblia inasema yale magonjwa ambayo ilikuwa yaende kwake yanahamishiwa kwa anayekuchukia. Ndio maana Yesu alisema mtu anayemchukia jirani yake ni muuaji. Chuki inasababisha kufungua milango ya ibilisi kwenye maisha yako. Visasi vinasababisha kufungua milango ya shetani juu yako. Hasira zinasababisha kufungua milango ya shetani juu yako. Na hali ya kutokusamehe, kuna watu wengine hawasamehe. Mtu anakuwa na kitu naita bifu moyoni, hataki kusamehe kabisa. Unajua msamaha haumsaidii tu yule unayemsamehe, bali inakusaidia wewe kuepuka aina yoyote ya hatia itakayokufanya wewe mwenyewe uteseke. Bwana asifiwe. Tunajifunza kwa habari ya somo hili kwamba Mungu wetu ni mponyaji. Na kwa sababu Mungu wetu ni mponyaji, ana uwezo wa kuponya hata leo. Tuna haki ya kudai uzima pale ambapo adui analeta magonjwa katika maisha yetu. Kama unapita kwenye hali yote, iwe ni ugonjwa wa msongo wa mawazo. Ugonjwa wa msongo wa mawazo, wapendwa, unaenda hospitali unapewa dawa, lakini unaambiwa ni mawazo tu. Kuna mtu unaenda hospitali unaambiwa punguza mawazo. Kwa hiyo mawazo yanaleta athari. Unawaza mpaka watu wanajiua kwa sababu ya kuwaza. Mungu akuponye na chochote kinachopitia kwenye maisha yako. Mungu akufanye uwe na afya njema rohoni na mwilini. Na mishale yoyote inayokuja kukusababishia ugonjwa wowote, uwe wa msongo wa mawazo, uwe wa hasira, uwe wa chuki, kataa hiyo, sio nafasi yako. Waambie hiyo hali inayokuja kwamba mimi nimewekwa huru na Yesu, sio mtumwa tena, kwa jina la Yesu. Haleluya. Na uambie ugonjwa ukuachie na uondoke. Huo ugonjwa hauna nafasi. Hayo maradhi waliokuwekea kwenye ufahamu na akili hayana nafasi juu ya maisha yako. Una uwezo wa kuyakataa kwa ujasiri na kumwambia Mungu, magonjwa haya na mambo haya yanayoletwa kwangu siyataki. Ndio maana maandiko yanasema tukiangusha mawazo na chochote kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Kuna vitu vinainukaga kwenye maisha ya mtu kumtesa, kumfanya anakosa afya njema. Hivyo vitu vyote tunaviangusha. Tunaviangushaje? Tunaviangusha kwa neno la Mungu. Tamka neno kwenye hali unayopita. Sema imeandikwa, tamka neno. Unapotamka neno, hiyo hali haitakaa, itakimbia. Amina. Hiyo hali itakimbia. Sasa Mungu wetu mponyaji wa kweli, mwenye uhai na ambaye anaishi milele, ambaye ametupa jina lipitalo majina yote, yeye ni mponyaji hata leo. Ana uwezo wa kuponya hali unayopitia. Ana uwezo wa kuponya maisha unayopita. Ana uwezo wa kuponya ndoa yako iliyo katika misukosuko. Nimesema Mungu haponyi kitu kimoja. Angalia huyu Hezekia alikuwa anaumwa, lakini akaponya vitu vingi, akaponya mpaka umri wa kuishi. Mungu akapite kila eneo la maisha yako, akaponye kila mahali ambapo pana jeraha, kila mahali ambapo adui ameingiza mshale, adui amekutia jeraha na huna furaha. Bwana akuponye asubuhi ya leo, afanye maisha yako yainuliwe na uwe mtu wa furaha katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, nimeumbiwa niwe na furaha kwa jina la Yesu, na chochote kinachokuja nimeahidiwa uponyaji, na kwa sababu hiyo nina haki ya kuwa mzima rohoni na mwilini.
Mtazamaji na msikilizaji, kama nilivyokujuza awali kwamba baada ya somo hili basi tutakwenda kusikiliza shuhuda. Basi ninakukaribisha sana uweze kusikiliza shuhuda hizi, kwani kupitia shuhuda hizi Mungu anaweza kafanya muujiza katika maisha yako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuniokoa. Nilikuwa nimepotea. Nilikuwa nimezama.
Kama ingekuwa sio upendo wake, ingekuwa sio neema ya Yesu, ningekuwa nimekufa. Lakini Bwana ananipenda. Bwana ananipenda tena. Hakukubali nife. Hakukubali aibike kupitia mimi. Nimeteseka sana. Nimeteseka kwa muda mrefu. Nilikaa nikakumbuka mchungaji wangu Mramba. Kitambo sana. Amenihubiria sana, amenifundisha sana, amenilea kiroho, kimwili. Muda mrefu sana nilipoteana naye. Lakini nikasema siwezi kunyamaza, ngoja nimtafute. Pale alipo lazima nifike. Niliamini tu ninapomuona nimepona. Imani yangu ilinituma. Ninapomuona tu mchungaji Mramba nimeshapona. Kama wewe upo naye hapa na hujui hilo, nikukumbushe tu, uko na kitu cha thamani sana. Upo na mtu wa thamani sana. Nilipofika mahali hapa, nilikuwa nasumbuliwa, mapigo ya moyo yalikuwa hayatulii. Mimi nikikaa hivi ninarushwa rushwa, ninakabwa, ninabanwa, siwezi nikajitanua hivi. Muda wote mimi nilikuwa nimejiinamia hivi. Hadi mwisho wa siku mabega yalipanda. Sina uwezo, kitu kimenikamata, moyo unauma. Natamani hata ujiachie utoke, maana nilikuwa naumia sana. Lakini nilipokuja kwenye maombi, siku ya kwanza niliombewa, nikaondoka. Niliweka imani kwamba hapa lazima nipone. Siku ya kwanza sikukaa vizuri, ila niliporudi siku ya pili nikaombewa tena, nilijisikia amani sana. Sio hivyo tu, niliweza kulala. Jamani, nilikuwa silali. Nilikuwa silali, nilikuwa naumwa. Na siwezi kuamka asubuhi. Yaani usingizi sipati na siwezi kunyanyuka hivi. Hata nikakusaidia kufagia hapo siwezi. Hata nikakusaidia kunyanyua kitu pale siwezi. Lakini tangu nimekuja kwenye maombi, Mungu amenitendea. Naamini nimepona. Amina kanisa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Sara Emmanuel Mbaji. Ninapenda kumshuhudia Mungu na kumshukuru pia Mungu. Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana, alikuwa na majipu. Ninampeleka hospitali wanamtumbua, linatokea lingine hapo hapo likubwa. Nilichokifanya tena nikaenda hospitali. Nimeenda hospitali tena wananiambia wanamfanyia operation. Nilikimbia, nikamwambia dokta hapana, siwezi kufanya tena operation kwa sababu kila ikitumbuliwa linatokea pale likubwa zaidi. Basi nikampigia baba simu. Nikamwambia baba, mtoto ana jipu lingine kubwa, lakini wameniambia afanyie operation, ila mimi nimekataa. Akaniambia hamna shida, hayo itakuwa ni mashambulizi, acha tuombe. Tukaendelea kuomba. Jumapili iliyopita ile nyingine nilikuja hapa nikamkuta mchungaji Ines na mama mchungaji. Wakaniambia basi ngoja tumuombee mtoto. Waliomba. Cha ajabu mimi siwezi kuelezea, ila Mungu mwenyewe ndo anajua. Limeyeyuka, halina, hamna hata, yani hata imeisha kabisa, na sijai kuona tena mtoto wangu anajipu. Yaani ule ugumu uliokuwepo mchungaji siku ile alipo, hamna kitu.
Amina.
Mtoto anazidi kuchangamka. Kwa kweli namshukuru Mungu wa Shalom.